Yes, too bad for the gang. Welcome to Bona Story, chimbo ambalo waga tunasogezeanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yakitrend kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Sasa za chini chini ya kapeti ambazo zilizokuwa zinasemekana kwamba Shilole na Romy 3D wamefunga ndoa, na tuliona hata Shilole aliweza kupigiwa simu na Sudi Brown, lakini the end of the days Shilole alikataa na akakanusha kwamba yeye na Romy hawajafunga ndoa, lakini zilikuwa zinasemekana kwamba hawa watu wamefunga ndoa tena usiku wa manane. Tunafahamu kwamba ndoa ya kwanza ya Shilole ilifanyika kwa Babtale. Hii ilikuwa ni ndoa yake ya kwanza ya yeye na Uchebe, ilifanyika pale kwa Babutale. Lakini hii ndoa yake ya pili sasa hivi ya yeye na Romy 3D imefanyika huko Masaki, Ushuani Most Wanted kwa bidada Dhamaradi. Mimi nikawa najiuliza kwa nini Shilole anapenda sana kufanya ndoa zake kwa mastaa wenzie na si nyumbani kwake, lakini bado sijapata majibu na vitu kama hizo. Sasa leo bwana, kwenye ukurasa wa Instagram kwenye pitapita zangu nikakutana na picha ya bidada Shilole akiwa ndani ya shera zito na Romy 3D akiwa kwenye kanzu ambayo imetaradadi, yani kanzu iko mujarab kabisa. Shilole aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ambayo inamuonesha yeye na Romy wakiwa kwenye pozi ambalo unaweza ukasema kwamba ni pozi la kufunga ndoa na vitu kama hizo. Kwa hiyo kama unavyoiona hiyo picha hapo. Lakini baada ya Shilole kuiposti hiyo picha aliandika hivi: alhamdulillah, tumemaliza salama, official husband and wife, happy taken and very much in love. Kwa sasa unaweza kuniita Mrs. Rajab Isa, kwenye mabano akaandika Romy, ya Rabbi iwe salama. Kwa hiyo hicho ndo alichokiandika bidada Shilole, Shishi baby, Shishi Biden. Sasa hivi kwa hiyo kwa kutokana na zile ambazo zilizokuwa zikisemekana kwamba Shilole amefunga ndoa na bwana Romy, sasa hivi imekuwa official, wameamua kuweka mambo hadharani, wameamua kuweka mambo dhahiri shairi baada ya kuficha ficha kwa muda mrefu sana. Sifahamu kwa nini Shilole alikuwa anatuficha kuhusiana na ndoa yake, lakini ndoa hii bwana, wanazengo wanasema imefungwa usiku wa manane. Sijafahamu ni kwa nini Shilole ameamua kufunga ndoa hii usiku wa manane. Sasa baada ya Shilole kuposti hiyo picha yake ikimuonesha yeye na Romy 3D wakiwa katika pozi za kufunga ndoa ama kwenye mavazi ambayo ni mavazi ya biharusi na bwana harusi kwa upande wa Kiislamu, na kutuandikia caption ambayo inatuthibitishia kwamba tayari wamekuwa mke na mume rasmi. Kwa hiyo sasa hivi bidada Shilole hata funga zake akifunga inakuwa ni funga inaswihi. Kwa hiyo Romy sasa hivi anaweza akala futali ya bidada Shilole. Lakini kwamba baada ya Shilole kuposti na kuandika huo ujumbe, nikaona wasanii wenzake kibao walikuja kwenye hiyo posti na wakaweza kucomment. Mtu wa kwanza alikuwa ni Elizabeth Michael, yeye aliandika hivi: kwa hiyo umenivua ubi harusi, hongera mama, akaweka kimoji cha kopa. Nikamwona pale Maua Sama naye akaja akacomment akasema kwamba congratulations my sister, hongera sana. Lakini Shilole akamjibu akasema thanks. Nikamwona pale official Nandy naye akasema wewe umenoga. Shilole naye akamjibu akasema balaa, subiri za, anasema subiri za kusimama uione gauni ulioniletea. Okay, kwa hiyo kumbe bwana, ili gauni ambalo amevaa bidada Shilole ni gauni ambalo ameletewa na Nandy. Tunafahamu Nandy sasa hivi ana biashara yake ya kuuza vitu vya harusi ambayo inaitwa Nandy Bridal. Kwa hiyo Nandy bwana ndo ameweza kusimamia uwazifa mzima wa Shilole kupendeza. Lakini Bill Nass pale naye alipita alisema hongera sana Shishi, ikawa heri kwenu. Professor J nimemuona pale naye alicomment alisema wow, hongera sana mdogo wangu, Mwenyezi Mungu awe msimamizi wenu mkuu wa ndoa yenu, idumu siku zote za maisha yenu. Akaweka vimoji vya kushukuru. Shilole naye akapita akasema amin kaka. Nikamwona mimi Mars naye alipita pale akaandika congratulations my dada, ikawe heri. Faidha Ali naye aliandika amin ya Rabbi, official Shilole sijui na mimi ni umeona eh? Shilole naye akamjibu Faisal akasema kamatia aliye mbele yako my sister. Lakini pia nilimuona Lina Sanga naye alicomment akasema hongera sana Mama Lona. Kamanda Mzee Mkavu naye alipita pale akaandika hongera sana dada yangu Dora. Kwa hiyo B Dozen, watu ni wengi sana ambao wameweza kucomment kwenye Hiyo post ya Shilole ya Shishi Baby, Shishi Biden. So hata mimi Mswahili nampa hongera dada yangu Shishi Baby, Shishi Biden, ila siwezi kumpa hongera hivi hivi, lazima nimpandie hewani. Shilole Shishi Baby ni aniambie ni kwa nini ameamua kufunga ndoa ya siri siri na niweze kumpa hongera dada yangu. Ngoja nimpigie simu kwanza. Je, itapokelewa au watu wako honeymoon? Simu inaita.
Nani?
Shishi Baby,
Nani?
hongera dada yangu bwana.
Naongea na nani?
Unaongea na Vida kutoka Bona TV hapa.
Asante.
Hongera dada, mbona umeamua kufanya siri ndoa kwa siri sana?
Kuna ndoa ambayo inakuwa na sherehe.
Ah, da Shishi, lazima
Tumeamua tu kwa sababu tumeamua kila mmoja na uamuzi wake wa kuolewa. Ndio tulivyoamua tu.
Za chini chini zinasemekana kwamba hii ndoa imefungwa kwa Zamaradi.
Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena.
Kwa nini unapenda kufunga ndoa kwa mastaa wenzako?
Simu yako imesubirishwa. Call has been placed on.
Hello Shilole. Shishi Baby, Shishi Biden. Shilole bwana amenikimbia kwenye line baada ya kutaka kumuuliza kwa nini anaamua kufunga ndoa kwa mastaa wenzake, kwa sababu tunaona ndoa ya kwanza ameifunga kwa Babtale, lakini ndoa hii ya pili imeenda kufungwa huko Masaki nyumbani kwa Zamaradi. Na kama ulivyomsikia mwenye Shilole ameweza kuongea kwa ufupi, ila ameweza kunikimbia kwenye line. Wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV, unalipi la kuniambia kuhusiana na ndoa ya Shishi Baby, Shishi Biden, Shilole? Sasa hivi amekuwa Mrs. Romy, Mrs. Rajab. Bwana, sisi kama wambea ama kama wanazengo tunampa hongera dada yetu Shishi Baby kwa kuweza kufunga ndoa. Ila usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. Lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunajulikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm got the name Mswahili Vida Mswazi, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Ah, yeah.